Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo nataka tujifunze jambo ambalo Mungu atatuongoza na atatusaidia, maana sisi ni watoto wake. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ukiona mtu wa hivi jua ndo mchawi wako, ila haujajua, mshinde kwa mbinu hizi na ishara hizi rahisi. Mamilioni ya watu leo hawajui. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu 23:23, maandiko yameweka wazi hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini Mathayo 15:13 anakwambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini neno la mwisho tunaenda kuangalia kwenye kitabu cha Isaya 44 mstari wa 26 na 25 na ule wa 24, ambapo maandiko yanasema Mungu yeye ni Mungu wa mbinguni anayezitandaza mbingu peke yake na kueneza nchi peke yake. Ni nani aliye pamoja naye? Yeye anazitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Sasa leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu namna ya kuweza kumshinda mtu mchawi. Lakini utamgunduaje adui na mtu mbaya kwenye maisha yako? Cha kwanza utakachokiona ni mtu ambaye ana wivu. Kwa hiyo mtu akiwa ni mtu mwenye wivu juu yako, jua muda wote anaweza kukuchongea, muda wote anaweza kukufanyia lolote. Wengi wana marafiki wanahisi ni marafiki, kumbe ni marafiki wanafiki ambao hawataki mema yatokee kwenye maisha ya watu wale. Ukiona una rafiki ambaye hataki mema yatokee kwenye maisha yako, jua huyo ni mtu ambaye muda wote anaweza kukuloga. Uchawi unaoujua wowote unaanzia kwenye wivu. Mtu anapokuwa na wivu juu yako, anaanza kuwaza kwamba bora usifanikiwe, bora kile ulichonacho kiharibike. Na mwingine anavuka hatua, anakuendea kwa waganga. Mwingine pia kupitia kuwaza, kwa sababu ni hekalu la shetani, kile kitu kinaanza kumanifesti. Wengi wamelogwa kwa sampuli hiyo, kwa sababu wengi hatuna ukuta wa ulinzi wa Roho Mtakatifu, ukuta wa moto wa Mungu. Sasa tunahitaji ukuta, na sisi madhabahuni hapa tutakufundisha, tutakuelekeza na utapokea upako na nguvu ya Mungu kupita kawaida. Madhabahu ipo Kimara Korogwe, njia ya kuelekea Tembo, ya kuelekea Mbezi au Ubungo Mataa, jijini Dar es Salaam. Lakini cha pili, anakusema vibaya na kukusingizia. Mtu yeyote anayekusema vibaya na kukusingizia analenga uumie, analenga uteseke, na yuko tayari kuungana na maadui zako. Ina maana watu wanaokusema vibaya wengi wanaungana na maadui zako na wanakuwa marafiki wa maadui zako. Ina maana wanalenga uumie, wanalenga wakuchukie watu, wanalenga usipate msaada wowote, wanalenga utengwe, wanalenga uishi maisha yasiyo na furaha. Lakini watatu ni anayechukua kitu chako kwa siri akakipeleka kwa mganga au akakipeleka kwenye madhabahu ya kichawi au akakinenea au akakuwekea kitu chochote kwa siri kwenye maisha yako, labda ni yai bovu, labda ni kitu fulani kichafu, labda ni matope, ni mavi, labda ni maji ya maiti, udongo wa makaburini. Kuna mambo mengi yanafanyika kiroho na hisi unaweza usiamini, lakini haya yote yanakuwa yanalenga kumteketeza mwanadamu. Kwa hiyo mtu anayefanya hivyo, jua ni mtu mchafu na analenga kukuua. Mwingine anachotwa nyayo, mwingine anachukuliwa nguo yake ya ndani, mwingine anawekwa kwenye mapango kwa njia ya kishirikina. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, maandiko yanasema kwamba watu hawa ni watu waliotekwa, wamewekwa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wala hakuna mtu aokoaye. Lakini Yesu Kristo amenipa neema, utatoka chini ya meza, utatoka kwenye uchawi, utatoka kwenye mateso, utatoka kwenye kila aina ya takataka zinazotesa maisha yako. Unachohitaji ni kuzidi kumwamini Mungu, kututafuta kwa njia ya simu au kuja kanisani. Kanisa lipo Kimara Korogwe, ile njia ya kwenda Mbezi au Ubungo Mataa, unashuka kituo cha Kimara Korogwe jijini Dar es Salaam. Lakini pia kitu cha nne ambacho utaona ni utaona anatokea ndotoni kama adui au mchawi. Ukiona ni mtu yeyote, hata kama alikuwa ni ndugu, alikuwa ni rafiki, alikuwa ni mtu unayemwamini, ukiona ndotoni anageuka ni adui, anakukimbiza, anataka kuua, anakupiga risasi, au muda mwingine nafikia hatua ni ndotoni anakuua kabisa, au ndotoni unashangaa amegeuka ni mchawi, anawanga, anafanya vitu vya ajabu. Jua moja kwa moja huyo si rafiki tena. Hata kama alikuwa ni ndugu, anza kuwa makini naye. Semi umchukie, hata kama utamgundua, semi umchukie au mnenee mabaya au mfanyie kitu kibaya, hapana. Wewe omba, jiweke kwa Mungu, omba rehema na msamehe na kumwachilia, na uwe mbali naye, umpende lakini kwa mbali. Nakupa uhakika hapo ndipo utaweza kustawi, lakini tofauti na hapo utaweza kugundua changamoto zinatokea kwenye maisha, kwa sababu kuna watu ni wachawi kwa siri na ni maadui kwa siri. Lakini kitu cha tano, unashangaa anakutamkia maneno mabaya au anakukatisha tamaa. Mtu yeyote anayekutamkia maneno mabaya, labda wewe utofanikiwa, utapata ajali, utakufa, mtoto wako hatofanikiwa, jua moja kwa moja anatamka uchawi, tunasema ni incarnation. Lakini pia ukiona mtu anakukatisha tamaa, yeye kila unachotaka kuanzisha, si kusema at least anakuelekeza kitu kizuri, lakini anakukatisha tamaa unapotaka kufanya kitu cha maana kwenye maisha. Anakuambia hapa huwezi, mbona mtu fulani aliwahi kufanya ikafeli, mbona hichi hakiwezekani, mbona iko hivi, mbona utapoteza muda, mbona utapata hasara. Lakini umesha calculate, umeshafanya upembuzi yakinifu, lakini kwa sababu ni rafiki unakata tamaa. Wengi huwa hatuamini mawazo yetu, hatuamini maamuzi yetu, hatuamini ile nguvu ya Mungu aliyoweka ndani yetu ya maamuzi. Wengi tunategemea wengine, na wengi wamekuwa wakitukatisha tamaa, wengi wamekuwa wakitupoteza, wengi wamekuwa wakitushauri vibaya. Vijana wengi wamepotea, wadada wengi wamepotea, wamama wengi, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu kuna kipindi walipokea ushauri ambao si sahihi kutoka kwa authority figures, yani watu waliowaamini, labda marafiki, ndugu, jamaa. Kwa hiyo jifunze, elewa, mtu yeyote ambaye hata kama ni rafiki lakini anaanza kukatisha tamaa au anakunena mabaya, anakutamkia maneno mabaya, jua huyo ni adui wa siri. Kuna maadui wa siri. Lakini sita na mwisho, anakurejesha kwenye mambo yaliyopita. Ni mtu atakurejesha wewe, mbona familia yenu ni maskini tu, hauwezi ukatoboa. Atakurejesha matendo uliyowahi kufanya, labda ulikuwa ni mzinzi kabla ya kuokoka, au ulikuwa tapeli kabla ya kuokoka. Kwa hiyo anakurejeza kwenye mambo yasiyofaa, na hakika unaanza kujikuta ni mtu ambaye unakuwa ni mwepesi sana kuishi maisha ambayo hayana furaha, kwa sababu unaanza kujihukumu kwa yaliyopita. Maisha na safari ya mwanadamu ambaye anapata watu wasio sahihi kwenye maisha, hatima yako au hatima yake yuko njia panda. Unahitaji neema ya Mungu, kumwomba Mungu akupe watu sahihi kwenye maisha yako. Unahitaji neema ya Mungu ili utembee katika ushindi na ufunuo wa Kristo. Unahitaji neema ya Mungu ili uzidi kumwamini Mungu na Mungu akusaidie. Kwa hiyo ukiona unarejea mambo ambayo ni ya nyuma, au mtu anakurejeshea kwenye mambo yale ambayo alishapita, ina maana moja kwa moja kinachotokea ni kuanza kujihukumu kwa yale yaliyopita, na unashindwa kuchukua hatua stahiki ambayo itaweza kufanya usogee mbele. Kwa hiyo ni nini ufanye unapogundua mtu wa hivyo? Kitu cha kwanza, lazima umtegemee Mungu na awe msaada namba moja, kwamba uwe tayari kujua hata kama watu ambao uliwaamini wamegeuka, wameanza kutafuna kisigino chako, au waliokula chakula chako sasa wakunenea vibaya, wakufanyia vibaya, usiwahukumu, usiwawazie mabaya, wala usilipe kisasi. Wasamehe, waachilie na usonge mbele. Lakini kitu cha pili, Penda maongozi ya Roho Mtakatifu. Unapopitia magumu, changamoto, watu ulioamini wakakugeuka, mwambie Roho Mtakatifu, nahitaji faraja yako. Mwambie Roho Mtakatifu, niongoze na unifundishe. Mwambie Roho Mtakatifu, nirejezee kila ambacho kitaweza kukupendeza wewe. Lakini kitu cha tatu, anza kuishi mapenzi ya Mungu. Mwambie Mungu, nionyeshe wewe umeniumba hapa kufanya nini, kuwa mtu gani na kuishi maisha gani. Kumbuka hatima ya maisha ya mwanadamu ambaye hajaamua kurudi kwenye misingi ya kutafakari njia sahihi na kuziendea, ina maana hataweza kufika popote. Unahitaji mapenzi ya Mungu zaidi ya kitu chochote, na mapenzi ya Mungu ndo yataweza kukutoa kwenye nia mbaya, mipango mibaya, hatima mbaya na mwelekeo mbaya kwenye maisha yako. Lakini mwisho kabisa, tengeneza maisha masafi na matakatifu. Ukiwa hivyo, ina maana kila anayekulaani hawezi akakupata. Maana maandiko yameweka wazi kwamba laana isiyo na sababu haiwezi ikampata mtu. Wengi leo wamelaaniwa, wengi leo wanaishi maisha bila furaha na amani, kwa sababu waliwahi kutamkiwa maneno, waliwahi kuchukiwa na watu waliowapenda, waliwahi muda mwingine kuishi maisha ambayo walitamani kuwa na furaha, lakini furaha zao ziliondolewa na baadhi ya watu. Sasa unachohitaji ni nini? Unachohitaji ni kutembea katika misingi ya neno la Mungu. Yaani neno la Mungu liwe ni taa ya miguu yako, ya neno la Mungu liwe ni kibao cha moyo wako, ya neno la Mungu liwe ndo chakula chako cha kila siku. Unapoona magumu yametokea, jiulize neno la Mungu linasemaje juu ya hali hii. Ndio maana unashauriwa kusoma sana maandiko, ili kila hatua giza linapotaka kuingia, washa taa kwa kusimamia neno na kujitia moyo kupitia neno. Unaweza ututafute pia, unaweza kutafuta namba zetu ziko pale, unaweza uje madhabahuni au tutafute mitandaoni, tutakusaidia na Mungu atabadili maisha yako. Kwa Yesu ni utang'ara tu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.